Ya, haleluya mtu wa Mungu. Saizi ni mida kama ya saa 6:30 hapa napokuwa naongea, na mida kama ya saa 3 hivi, ya mida kama saa 3 kama sio saa 2, basi wamekuja maaskari hapa kutokana na kesi ya mtumishi wa Mungu Sifa aliyokuwa nayo kwa sababu ya wimbo alikuwa ameutoa kwa habari ya kuongea ukweli anaokuwa anaujua na uhalisia ambao unaendelea kwenye nchi ya Tanzania kwa kipindi hiki cha utawala huu wa Rais Samia Hassan Suluhu kutoka Zanzibar. Sasa kiuhalisia amekamatwa kakaangu ambaye kwangu mimi ni mwalimu wangu pia, lakini pia ni ndugu yangu katika Bwana, lakini pia ni mwalimu wangu wa kinanda ambaye amekuwa akinifundisha kwa wakati mwingi kupiga kinanda. Lakini leo tunataka niongee kwa uchache ya kwamba hivi kweli kama tukienda kule magerezani tutawakuta watu ambao waliwauzia watu sumu mpaka wale watu wakaenda kunywa zile sumu wakajiua, kwa sababu yu Ezekia alikuwa ni producer ambaye anaproduce mziki, ni producer wa nyimbo za audio. Sasa kesi yake kuja kuchukuliwa kwa sababu alirekodi wimbo wa mtu mwingine, yule alikuwa ni mteja. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana inamaanisha kwamba kule gerezani yule apakaye mchoma kisu, twende tukamchukue na muuza kisu dukani tumpeleke kwamba wewe kwa nini ulikiuza kisu ambacho kimeenda kusababisha mauaji. Kwa hiyo sijajua amemkamata kwa makusudio gani, kwa malengo gani, kwa mipango gani, na nani aliwaagiza, nani aliwatuma, nani amewasukuma. Sijajua ni kwa sheria gani, sheria na kifungu namba ngapi, lakini ni utaratibu tu niko najiuliza maswali kwamba tukienda gerezani tutawakuta watu ambao waliwauzia watu visu na wale watu wakauziwa vile visu, kwa sababu maduka yapo ambayo yaliuza vile visu. Sidhani kama kule duka kule magerezani yapo ya wako wauza maduka ambao waliuza visu, maduka waliuza visu ambao vilitumika kufanya mauaji, vilitumika kufanya uhalifu. Kwa hiyo siamini sana ya kwamba mtu ambaye yeye alimpokea mteja akamhudumia mteja, mi yeye sidhani kama BASATA huwa wanatoa kibali cha maproducer kwamba yeye producer umekuwa satisfied na BASATA, umekuwa satisfied na BASATA. Sidhani. Hata tukienda wakina IK au wanaorekodi nyimbo zote, lakini sidhani, sijui na sijai ujua huo utaratibu ya kwamba BASATA huwa wanatoa vibali kwa maproducer kwamba wewe producer tumekusatisfy ya kwamba wewe utakuwa unatoa nyimbo ambazo zimekuwa satisfied na BASATA. Na kitu ambacho nataka niongee tu ya kwamba hata kama mtakuwa na makusudio yoyote, lakini bado sisi ni wale ambao tumedhamiria kuendelea na Mungu, tumekusudia kuendelea na Mungu, tunaendelea na Mungu katika hali zozote, katika namna na katika mazingira yoyote, kwa sababu sisi tunachojua ya kwamba uovu ni uovu, atakaotenda mtu yoyote, akiutenda rais ni uovu, akiutenda waziri ni uovu, akiutenda rasio nao ni uovu, na tena tutautaja uovu alafu tutamtaja na mtu aliyeutaja, kwa sababu Biblia katika kile kitabu cha Isaya 58 inatuambia hivi. Lakini swali langu na point yangu bado nabakia pale pale. Kwa nini umemkamata Ezekia? Kati yeye amempokea mteja kumrekodi, alafu amemkamata. Nani kamtuma RCO na wafanyakazi wake waje mchukue? Ni kwa mapenzi yao tu? Ni utaratibu wa kazi au ni utaratibu wa namna gani? Na tunajua hii serikali ya Samia, tukiuliza maswali mnatuchukua, hamna shida. Tutaendaga tutakaa huko huko, sababu kule kuna wananchi wanakaa na miaka 30 na miaka 20, sisi tu ndo tushindwe kwenda kukaa kule, na sisi tu tutaweza kukaa kwenye mazingira kama hayo. Kwenda kukaa jela ni kubadilisha tu mazingira, kukaa tu mazingira ambayo tutakuwa huru kufanya tunachokitaka, lakini tutakuwa tuna uhuru tu wa kuishi. Na hata kama mtu mtatumia vibaya uhuru, mkatuua, mkatuumiza, hamna shida. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama, msiongee kama hivi ninavyoongea mimi hivi kidogo kidogo. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa anasema wahubiri watu wangu, yani rais ni mtu wa Mungu, waziri mkuu ni mtu wa Mungu, mheshimiwa yoyote, alasio yoyote, koplo yoyote, usisaidio yoyote ni mtu wa Mungu. Kwa sisi uovu wa mtu yoyote tutauongea, na tukimwona mtu mwingine na uongea nitamsupport ya kwamba kweli huo uovu aliotenda rais ni uovu, huo uovu aliotenda speaker ni uovu, huo uovu aliotenda rasio ni uovu, huo uovu aliotenda IGP ni uovu, uovu aliotenda mtu yoyote ni uovu, aliyotenda askofu ni uovu, aliyotenda mchungaji ni uovu, aliyotenda shemas na mzee wa kanisa wote ni uovu, aliyotenda kibaka na mtu wa jirani yangu ni muovu nao. Kwa uovu wao wote sisi tutauongea, tutaupigia kelele na tutaukataza ya kwamba uovu usitendwe hadharani na ukapewa sifa na kwamba mtu anaupiga mwingi.
Yangu alikuwa ni machache tu, lakini swala langu ni kubwa ni hili. Nani aliyeagiza na aliyetoa utaratibu wa kuja kumchukua Ezekia na amechukuliwa kwa makusudio gani? Kwa sababu yeye kaja kamrekodi mteja, mteja kaja kasema mimi niuzie kisu. So mimi siwezi ngaa kumhoji, unaenda kufanyia nini? Nipe kibali cha polisi cha kwamba unaenda kukatia nyanya. Mimi najua kwamba unakuja kurekodi muziki. Haya, mimi sielewi hicho unachokiimba. Sasa wewe kaa hapo, imbaga, ingiza vocal kwenye mic. Kwa hiyo sisi kitu tunachokijua kimoja tu ya kwamba sisi tunasimama na haki, na swala langu linabaki kuwa ni hilo tu ya kwamba je, tukienda jela tutawakuta watu waliouzia watu visu na vile visu vikatumika kufanya mauaji? Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana,